Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, tunayekwenda pamoja katika tafakari ya leo ambayo Bwana ametupa asubuhi hii ya leo. Bwana ametupa tafakari ya kuweza kuwa nayo na nimeona tushirikishane kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 20. Anasema wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Hizi ni habari za Paulo na Sila walipokamatwa wakiwa kwenye harakati za kuihubiri Injili, wakakamatwa, wakakokotwa, wakapelekwa mbele za wakuu wa mji. Ndipo mashtaka yao yakawa ni kuchafua mji. Hebu fikiri, kuchafua mji kwa maneno. Alafu unakuja kuelewa kwamba aliyeushikilia ulimwengu ni nani? Kwa sababu kama kuihubiri Injili ya Kristo ni kuuchafua mji, na sasa ndio tunaweza tukaelewa kwa nini kweli ya Mungu inakataliwa. Kwa sababu kwa ulimwengu huwa inachafua mji. Yaani ulimwengu huu mbele za Mungu ni mchafu, lakini kwa shetani neno la Kristo ama mambo ya Mungu ni uchafu. Sasa hapa kuna tafakari ya kuitafakari leo kuhusiana na mimi ninayeishi kwenye dunia hii, kwamba kama kwa Mungu tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia, maana ni uchafu. Kama kwa shetani haitakiwi kusikika habari za Mungu kwa sababu ni uchafu. Tafakari yangu iko kwenye mimi ni wa ufalme upi? Ninaposikia neno la Mungu, reaction yangu, hali yangu ya ndani ni nini huwa kinajitokeza? Ninaposikia nafsi yangu inazungumzishwa na Roho Mtakatifu, ama ninaposikia ndani yangu naambiwa nenda kanisani, reaction yangu ni ipi? Hapo nitajifahamu ya kwamba nini ndio uchafu kwangu, hata ndipo mimi niishi vipi. Tumekuwa tukisema shetani ndo ameifanya nikafanya hivi, shetani amefanya nikafanya hivi. Lakini leo hebu mwache shetani huko pembeni. Ulimwengu ni wa kwake, ameweka vitu vyake, yeye amewekeza. Lakini nani alikwambia uvitazame uvifuate? Ni kwa sababu ya kutokufahamu mimi ni wa wapi. Sasa hawa kina Paulo walijitambua wao ni wa wapi katika ulimwengu huu ambao watu hawataki kusikia habari za Mungu. Wao walizihubiri kama vile kuwalazimisha watu wasikie, kwa sababu walitambua hicho walichobeba ni kitu gani. Mimi natambua nini katika nilichobeba ndani yangu? Natambua nini katika kile Mungu ameniumba kuwa, ili ndipo sasa nijue nini natakiwa kufanya. Hii ni tafakari yetu ya leo, tafakari ambayo inayonitaka mimi kufikiri na kujitafakari ninapoambiwa kwamba Yesu anaokoa, mimi ambaye sijaokolewa na atakiwa niongozwe sala ya toba, nakataa. Nakataa. Mwingine atajibu nina dini yangu inanitosha. Wakati wa kuambiwa kumpokea Kristo, hatuzungumzi habari za dini, tunazungumza habari za nafsi ya mtu, ni mali ya nani? Sasa mimi ni mali ya nani? Hiyo ndio tafakari yangu. Ndipo ninaposikia nini, nafsi yangu ina react vipi? Naweza nikajitafuta na nikajifahamu. Hebu tuingie kwenye tafakari hii ya leo, ili basi niweze kurekebisha moyo wangu kwa maombi na kumwambia Bwana, mimi ni mali yako, nimejitafuta, nimejifahamu, naomba ukanipe moyo mpya. Weka moyo wa nyama ndani yangu unaopondeka, moyo ambao utakapokusikia wewe nitatetemeka. Anasema kwenye Isaya 66 mstari wa 2b ya kwamba mtu nitakayemtazama ni huyu, mtu nitakayemwangalia ni huyu, mtu wa aina hii anayesikia neno langu na kutetemeka na kupondeka. Huyo ni mtu mnyenyekevu anapolisikia neno la Mungu.
Mimi nimeokoka, lakini mbona nikilisikia neno la Mungu sitetemeki? Ndani yangu mbona hakuna hofu ya Mungu? Mimi sijampokea Kristo, sijaokoka. Mbona ninakuwa mpinzani wa Mungu? Basi nani alinileta duniani? Na sinikae nitafakari hilo leo. Basi na iwe tafakari yetu ya leo. Mungu atubariki.